Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin alwahid alahad alfard alsamad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanahu huwa alghani laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Yahdi ilayhi man anab wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna rasulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna ma jaa bihi rasuluna Muhammadun huwa al-haqqu min indihi. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika dondoo za itikadi na tunakumbuka katika mara iliyopita tulikuwepo katika beti za Imam Nuruddin Salimi rahimahullahu ta'ala wa radi anhu, nazo ni hizi zifuatazo: fawajhuhu ay dhatuhu fi qawlihi wa aynuhu ay hifdhuhu li fi'lihi waliyaddu minhu qudratun aw qul ni'am wa qabdatun walistiwa mulkan yusam wajadduhu kawajhihi aw qul 'idham wa makruhu 'uqubatun liman zalam. Tulifafanua beti ya kwanza kwa kutegemea ufafanuzi wa Sheikh Nuruddin Salimi rahimahullahu ta'ala wa radhi anhu, na leo tunaendelea na beti ya pili na ya tatu biidhnillahi ta'ala. Waliyaddu minhu qudratun aw qul ni'am wa qabdatun walistiwa mulkan yusam. Natuambia Sheikh, ay yani wa maana alyad, na maana ya mkono, fi qawlihi ta'ala, katika neno lake Allah mtukufu, yadullahi fawqa aidihim, mkono wa Allah uko juu ya mikono yao. Alqudra maana yake ni uwezo, ay qudratullahi fawqa qudratihim, yani uwezo wa Allah uko juu ya uwezo wao. La kama za'amat almushabbiha, na sio kama walivyozua wenye kumshabihisha Allah mtukufu, bi annaha jariha, ya kwamba mkono huo ni kiungo au ni sehemu ya dhati iliyo inayoitwa mkono, wanaka wakasema ni mkono hakika. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, ametakasika Allah mtukufu na hilo utakaso mkubwa kabisa. Waqad taati liyad, na mara nyingine mkono huja bimaana neema, kwa maana ya neema, kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo katika neno lake Allah mtukufu, bali yadahu mabsutatani, bali mikono yake miwili imekunjuliwa, ay ni'matahu dhahira wal batina, yani neema zake mbili, neema zilizodhihiri na neema zilizofichika. Wal arabu, na Waarabu, tutliqu al-yad ala al-qudrati wa ala an-ni'ma, hutumia neno yad kwa kumaanisha uwezo na kumaanisha vile vile neema. Kama la yakhfa, kama ilivyokuwa lifichiki hilo, ala man tatabaa lughata al-arab, kwa yoyote mwenye kufuatilia vizuri lugha ya Waarabu. Lakinna haulai almushabbiha, lakini hawa wenye maradhi ya kumshabihisha Allah mtukufu, la yafhamuna alarabiyya, hawafahamu lugha ya Kiarabu vizuri. Lianna ghalibahum, kwa sababu aghlabu yao asluhu aajim, asli yake ni katika Uajemi. Fabaharatuhum anwaru tanzil, basi wakashindwa kufahamu nuru za uteremsho wa Allah mtukufu. Fawaqa'u fi mahawi dhalal, basi wakaingia wakaporomoka katika mabonde ya upotevu. Waliyadhu billah, Allah mtukufu atuepushe. Wa qawluhu, na neno lake, wa qabdhatun walistiwa, Qabdhatun walistiwa. Na kabla ya kuingia hapa tunakumbusha, kwa sababu aghlabu huja na aya ambayo Allah mtukufu katueleza ndani yake alipomwambia Ibilisi lain, alilaaniwa Ibilisi alilaaniwa, lima khalaqtu biyadayya, kwa yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu. Inafahamika kwamba makusudio ni yule ambaye nimemuumba mimi. Wakitulazimisha lazima mikono tuipe tafsiri, tunawaambia tafsiri yake kwa uwezo wangu na kwa kutaka kwangu. Imefahamika vizuri, narejea pale pale, au kwa uwezo wangu na kwa neema yangu ya kumneemesha yeye, pia inawezekana. Tunaendelea ndugu zangu Waislamu, qabdhatun walistiwa mpaka mwisho wa beti la akhir. Isharatun, kuna ishara ndani yake, ila ma fi qawlihi ta'ala, katika yaliyomo katika neno lake Allah mtukufu, wal ardu jami'an qabdatuhu yawma alqiyama, na ardhi yote ni fumbato lake siku ya Kiyama. Wa ila ma fi qawlihi ta'ala, na yaliyomo katika neno lake Allah mtukufu, arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa rehma, mwingi wa rehma amekalia kiti cha enzi. Ai falqabdatu fi tilka alaya, yani fumbato katika aya ile, walistiwa fi hadhihi alaya, na istiwa katika aya hii, wa fi nadhairiha, na zilizo mfano wake, bimaana almulk, kwa maana ya kumiliki. Wakadha alyamin, na vile vile wakulia, fi qaulihi ta'ala, iliyomo katika neno lake Allah mtukufu, wassamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu zote zimekunjwa kunjwa kwa mkono wake wa kulia au kwa kulia wake. Bimaana qaulihi fa maana qaulihi ta'ala, basi maana ya neno lake Allah mtukufu, wal ardu jami'an qabdatuhu yawma alqiyama, na ardhi yote ni fumbato lake siku ya Kiyama. Ay yakunu jami'u al-ardi mulkahu yawma alqiyama, yani ardhi yote itakuwa ni mulki yake, ni milki yake siku ya Kiyama. Wakadhalika hiya al-yawm, na vile vile hivi leo ardhi ni milki yake Allah mtukufu. Wa innama khassa bidhalika al-yawm, lakini ilivyo hasa imehusishwa au amehusisha Allah mtukufu kwa siku hiyo ya Kiyama, lintifai mudda'i al-mulki hunalika, kwa sababu hakutakuwa na wenye kudai utawala siku hiyo. Bikhilafihi fi hadhihi dunia, kinyume na ilivyo katika hii dunia leo hapa. Fa inna fiha, kwani hakika ndani yake katika hii dunia, man yad'i almulka linafsihi, wako ambao wanadai kwamba wao ni watawala kwa nafsi zao. Wa ila hadha almaana, na katika maana hii alisharatu fi qawlihi ta'ala, kuna ishara katika neno lake Allah mtukufu, limanil mulku liyawm, ufalme ni wa nani leo. Wa maana qawlihi ta'ala, na maana neno lake Allah mtukufu, wassamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu zote zitakunjwa kwa kulia wake, ai biqudratihi, yani kwa uwezo wake. Wa maana qawlihi ta'ala, na maana neno lake Allah mtukufu, arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa rehma amekalia kiti cha enzi, aistaula, kwa maana ametawalia kiti cha enzi, bimaana malakahu, yani ameimiliki. Warabu azza wa jalla, na Mola mtukufu aliyetukuka, mustaulin ala al-arshi wa ala ghairihi, ametawalia arshi na visivyokuwa arshi, vyote amevitawalia Allah mtukufu. Wa innama khassa al-arsha bidhikri, lakini amehusisha al-arsh katika utajo, fi hadhihi al-aya, katika aya hii, wa nadhairiha, na zilizo mfano wake, lianna al-arsha a'zamu al-makhluqat, kwa sababu arsh ndiyo kiumbe kikubwa kabisa. Fanasaba dhikruhu fi maqami al-imtidah, basi utajo wake ukawa umekubaliana katika cheo cha kujisifu. Fa idha kana tabaraka wa taala, basi ikiwa Yeye Allah mtukufu aliyetukuka, malikan lima huwa a'dhamul makhluqat, ndiye mmiliki wa kiumbe kikubwa kabisa, wa mustawliyan alayhi, na amekidhibiti na kukimiliki. Kana istilauhu ala ma huwa duna dhalika thabitan bitariqi al-aula, basi itakuwa kumiliki kwake na kudhibiti kwake kilicho chini ya kiumbe hicho kunapatikana kwa njia iliyokuwa ya haki zaidi. Wa maana qawlihi, na maana neno lake Allah na maana neno lake mshairi, yusam bilbinai lilmaf'uli, kwa jengo la almajhul. Maf'ul hapa inakusudiwa majhulun fa'iluhu, ni jengo la aliyefichwa mtendaji wake, kitendo hufichiwa mtendaji wake. Sema amepiga mwalimu mwanafunzi, sasa mwanafunzi amepigwa, nani kapiga? Amefichwa. Vile vile hapa yusam huitwa, ai yudaa, kwa maana huitwa kwa maana hiyo, ai kullu wahidin, yani kila kimoja, min alqabda, katika fumbato, walistiwa na istiwa, yusamma mulkan, huitwa kwa maana ya ufalme au miliki. Ayufasaru bidhalika, yani hufasiriwa kwa maana hiyo, bilmulki, kwa maana kumiliki. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam, na Allah mtukufu ndiye anayejua zaidi. Tunamalizia beti ya mwisho, wajadduhu kawajihihi au qul idham wa makruhu uqubatun liman zalam. Ay yani aljadd, neno aljadd almudhafu ilayhi, lililoegemezwa kwake, taala, Allah mtukufu, fi qawlihi, katika neno lake, wa annahu taala jaddu rabbina, wa annahu taala jaddu rabbina, lahu maana yani, neno hili jadd hapa lina maana mbili. Ahaduhuma, mojawapo katika hizo mbili, an yufassara bidhati, hufasiriwa neno hilo kwa maana ya dhati, mkusudiwa Allah mtukufu mwenyewe. Kama fusira bidhalika alwajh, kama uso uliofasiriwa kwa maana hiyo, fi qaulihi ta'ala, katika neno lake Allah mtukufu, yabqa wajhu rabbika, utabakia uso wa Mola wako, yanatabakia Allah mtukufu mwenyewe. Wa alaihi, na kwa maana hiyo basi, falmaana, maana iliyokusudiwa, wa annahu ta'ala rabbina, na hakika yeye alitukuka Mola wetu, ai dhati yake Allah mtukufu. Wal maana thani, na maana ya pili, an yufassara bil azama, lifasiriwe neno hilo kwa maana ya ukuu. Wa alaihi, na kwa kutegemea maana hii, fal maana, maana itakayokuwa, wa annahu ta'ala azamatu rabbina, na hakika ilivyo hasa ametukuka utukufu wa Mola wetu. Fal'idham, basi neno l'idham fil baiti, katika baiti ya shairi, bikasri al-aini, kwa aini iliyotiwa kasra almuhmala, aini isiyokuwa na kitojo, wa fathi dhai, na dha iliyokuwa na fatha almujama, dha ambayo ina kitojo, bimaana, kwa maana alazama, ukuu. Wa qawluhu, neno lake, wa makruhu uqubatun ila akhir, mpaka mwisho beti. Ay yani wal makru almusnadu ilayhi, na ujanja ulioegemezwa kwake Allah mtukufu taala, fi nahwi qawlihi taala, katika mfano neno lake Allah mtukufu, wa makaru wa makara Allahu, na walifanya njama na Allah mtukufu akafanya njama. Innama huwa uqubatun lidhalimi, maana yake ni adhabu kwa mwenye kudhulumu, la ghaira dhalika, na sio jingine lolote, min almukhadaa, kwa maana kukhadaa, walihtiyali, au kufanya ihtiyali, kufanya ujanja ujanja, si maana hiyo. Fa maana qaulihi taala, basi maana neno lake Allah mtukufu, wa makara Allahu, na Allah mtukufu akafanya ujanja, ay wa aqabahumullahu, maana yake akawatia adabu Allah mtukufu, akawaadhibu Allah mtukufu. Ay qadha biuqubatihim, yani kapitisha hukumu ya kuadhibiwa wao, Wahakama biha, na akahukumu kwa hukumu hiyo ya adhabu, min haithu la ya'lamun, hali ya kuwa wao hawajui kabisa dhalika hilo. Wanapitisha janja zao, na huku Allah kashafanya nini? Kashapitisha hukumu ya kuadhibu ikiwa ni jazaa, malipo ya janja zao pofu. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamed Hafidh Sawafi, Ibadhi Itikadi Sahihi, Haki Kwa Dalili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.